Dini haitakutetea mbinguni, wokovu peke yako utakutetea. Na kwenye ile njia, siku moja nilikuwa nawaeleza watu pale Bukoba, nikawaambia mnaobishana kwa ajili ya dini bishaneni, mnaoshindana kusema dini yangu ni bora, dhehebu langu ni zuri, it is okay, pambaneni kwa ajili ya kile, lakini mjue kabisa unapopambania dini, Yesu yeye mwenyewe hataki umpambanie. Maana yake cha kwanza, hata Yesu aliwaambia wale watu, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Mwanadamu, kitakachokuokoa sio dini, mwamini Yesu aje moyoni hapa. Ukijua njia ulionayo haiko sawa, mbinguni hatuendi kigogo. Kwa hiyo cha kwanza alichokizungumza, alisema njia hii anayetaka kumfuata, namba moja, atangaze wazi mbele za watu. Na ndio maana ulishawahi kufikiria kwa nini watu nawazuia kwenye mikutano yangu saa ya kuokoka kumsukuma mtu. Nataka mtu akinyosha mkono anataka kuokoka aje mwenyewe mbele za watu, kwa sababu swala la kuokoka ni jambo ambalo shetani linamuuma, na ndio maana limewekewa vita ngumu ya kila namna na majina mabaya. Mfano, watu wanawaambia jina la mlokole sio la kwetu. Mwambie mwenzio, mimi sio mlokole. Yaani ni majina ambayo inajaribu kubandikiwa ili ionekane kana kwamba si kitu kizuri. Lakini jambo la pili ambalo Yesu alisema mbele yako nimeweka njia mbili, nimeweka uzima, nimeweka mauti, chagua upendalo. Akasema lakini mimi nakushauri chagua uzima. Kwa hiyo swala la kuokoka ni uchaguzi, sio lazima. Lakini kwenye ule uchaguzi una matokeo mbele. Ni kama kusoma shule, manake anayeamua asisome kuna maisha atakayoyaishi, na anayeamua kusoma matokeo yao mbele yataamuliwa na maamuzi waliyofanya nyuma. Na ndio maana Yesu alijua safari za mwanadamu zitaanza mbio vizuri, atakimbia hapa duniani, watakutana baada ya kifo kuna maisha. Usahau hilo. Lakini jambo la tatu ambalo Yesu alisema, yeyote atakaye kunifuata sharti ajikane nafsi yake, aubebe msalaba anifuate. Tafasiri yake ni nini? Maana yake moyo wako useme dunia nyuma, msalaba mbele. Kwa lugha nyingine, Yesu uwe namba moja, watoto wafuate nyuma. Yesu uwe namba moja, mume afuate nyuma. Yesu uwe namba moja, mchumba awe nyuma. Yesu uwe namba moja, elimu iwe nyuma. Yesu uwe namba moja, mume awe nyuma. Yesu uwe namba moja, chochote cha dunia kifate. Ukiona dunia inakutangulia, you are in trouble. Upo kwenye matatizo makubwa. Nilikuwa nawaeleza watu mbinu ya shetani ambayo sasa hivi anacheza nayo kulikamata kanisa. Kanisa litatezwa sana sana na nguvu tatu tu sasa hivi, tatu. Yaani wale walio kanisani na walio nje. Walio kanisani, nguvu kubwa ambayo shetani anacheza nayo ni kuachilia roho ya mazoea. Ukifika mahali Mungu kamzoea, mfano sasa hivi ninajua kabisa ninyi hapa ukialikwa kwenye kikao cha waziri mkuu mkakaa ndani, simu yako hautaweka vibration, hautazima. Ila sasa hivi ni kawaida kupigiwa simu kwenye nyumba ya Mungu inalia, inapiga ring. Yale mambo usifikiri ni kawaida. Mwanzoni alikuwa anashtua, sasa hivi tumeyazoea. Unaona ni kawaida. Mbinguni wanaandika Mungu sio wa kuzoea namna hiyo. Na ndio maana anazungumza kwenye Malaki 4, anasema mimi jina langu la tisha na la kuogopwa katikati ya mataifa. Na pale alikuwa haongei na washirika, alikuwa anaongea na makuhani. Akasema kuna namna ambavyo walimzoea kwenye utoaji wa sadaka, wakawa wanamtolea sadaka vilema. Sasa hivi tuko watu wengi sana hapa, Jumapili sadaka tunabeba sadaka ya chenchi iliyobaki kwenye mkate, tunaleta kanisani. Hakuna mtu walio wengi anayeombea sadaka yake kuanzia Jumapili. Chochote ukikanyaga mlango wa kanisa, Biblia inasema hivi, Jihadhari sana mguu wako unapoelekea kwenye nyumba ya Bwana. Ni heri ukakaribia kuliko kutoa kafara ya upumbavu. Lakini pili anasema tena, usiende kwenye nyumba ya Bwana mikono mitupu. Mungu kuna muda anaweza akakuchanganya usipotulia. Tulio wengi hatuna nidhamu na sadaka. Nilishawahi kushuhudia mahali mtu anatoa sadaka kwa mkono wa kushoto. Mama mchungaji, mkono wa kushoto. Nikasema huyu mama anafikiri kanisa hili la kwake na mume wake. Mungu anatazama tu vyote vile, anaandika. Mahali tulipofika watoto wa Mungu, Mungu tumeshamzoea. Tumeshamzoea. Sasa hali ya mazoea, hofu ya Mungu ikitoka ndani yake, kukosea ni rahisi sana. Mtoto yeyote akimzoea baba yake, kuna siku atamtuma hataenda. Ukikuta ameshaanza kumuita dingi na mshua, kuna mahali hawezi enda. Lakini hii Biblia inasemaje? Haangalii sadaka, haangalii chochote. Kabla ya vyote anasema na moyo. Shetani anachocheza nacho sasa hivi makanisani, hofu haipo. Hofu haipo. Watumishi wa Mungu sasa hivi wanafungisha ndoa za mtu aliye divorce. Alifunga ndoa mahali, anakuja kwako, anakupa hela, unamfungisha mara ya pili. Sawa sawa, tutakutana kwenye kiti mbinguni. Watumishi sasa hivi hawaoni shida kuzini na mtu. Washirika sasa hivi hawaoni shida kuzini na mtu. Kwaya sasa hivi hawaoni shida kuzini na soloisti. Ina maana yake dhambi ya zinaa imepanda madhabahuni, na kama imepanda madhabahuni, watu sasa hivi haoni shida kumtumikia Mungu akiwa ametoka kuzini, tena yuko madhabahuni anacheza. Vyote vile Mungu anaandika. Siku moja niliwahi kuambia watu, ogopa sana kitu kinaitwa karama na kipawa. Very danger. Ndio maana Mungu kukutoa kwenye kibarua ni kazi ngumu sana. Kuna watu wanadhani kwa sababu wanakemea mapepo yanatoka, kwa sababu wanaimba upepo unashuka, wanajua Mungu yuko sawasawa nao. No. Alisema hivi kwenye Mathayo 7:23, wengi watasema Bwana Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tulifanya miujiza, kwa jina lako tulifanya unabii. Halafu atasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Anasema si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayerithi ufalme wa mbinguni. Nikupe siri moja ambayo inawachanganya watu wengi. Kuna kitu kinaitwa utukufu wa Mungu, kuna kitu kinaitwa karama na kipawa. Kipawa kwa lugha ya kidunia, kwa lugha ya Kiingereza wanaita talent, kwa lugha ya Kiswahili wanaita kipaji. Kuna mtu toka tumboni mwa mama yake amewekewa kipawa cha kuimba. Kwa hiyo yani yeye kuimba ni kitu akikaa namna hii nyimbo zinaanza kushuka. Sasa kile kiliwahi kumponza Lucifer. Na ndio maana nawaeleza sana waimbaji nilionao, na nilishawahi kuambia mimi sitakuja thubutu niite mwimbaji kwenye mkutano ili akusanye watu. Naleta mwimbaji kwenye mkutano amtumikie Mungu. Hatuna matangazo hapa. Mwimbaji mmoja akara niambia, mimi siwezi ukatoa hiyo hela, kama unataka nije nipe laki kadhaa. Nikamwambia nanunua nzagamba ya Nyankole. Mkutano mwimbaji yupo hayupo, tutahubiri na watu wataokoka. Sema amina kubwa glory. Maana yake mwimbaji yoyote anayesimama kumtumikia Mungu, nawaambia hata vijana wangu hawa, yaani my friend, mimi ni mpole tu kunitazama hivi, tukifika kwenye mambo ya Mungu ni kichenji, huwezi amini. Dakika zero, unaweza ukawaza ni yeye au mwingine. Kipawa kwa sababu ni kipaji ulipewa nacho. Watu hata kama kizini, kile ni kitu kilioteshwa ndani. Lakini cha pili, Mungu akiachilia karama ndani yako, Mungu ndo maana kanuni ya kujua una Mungu ni hii tu moja. Mungu akija ndani ya mtu huwa anakuja na kitu kimoja, na akitaka kuondoka anaondoka na kitu kimoja tu. Mungu akija ndani ya mtu anaingia na hofu, anakuwekea hofu. Hofu ni mlinzi. Ukitaka kufanya hivi unamwogopa Mungu. Ukitaka kuzuia sema Mungu nitamkosea. Ukitaka kudanganya Mungu nitamkosea. Ukitaka kusengenya Mungu nitamkosea. Ukitaka kutokwenda ibadani unasema Mungu nitamkosea.
Kadhalika Mungu akimwacha mtu anaondoka na hofu. Ukizini unaenda madhabahuni, ukipiga pombe unaenda madhabahuni, ukitukana unaenda kanisani. Why? Hofu, fear of God ikiondoka umeshaisha. Siku ya anguko lako hutajua. Ndio maana kipawa sasa, Mungu anasema watenda kazi shambani mwa Bwana ni wachache. Ndio maana Mungu kumwachisha mtu kazi ni vigumu sana. Nikuhakikishie tu sasa hivi. Sasa hivi tuna watumishi wengi sana ambao njia zao ziko sawa. Haijalishi ni makanisa yetu ya Kipentekoste, ya manabii, ya mitume, tuna wazinzi wengi makanisani wamekaa. Tuna viongozi wengi wa kwaya ni wazinzi. Tuna wanakwaya wengi ni wazinzi. Tuna washirika wengi ni wazinzi. Lakini haya unaweza ukawaza Mungu haoni. Anasema zamani za kale nilijifanya kama mjinga, kama sielewi. Sasa vile vitu, kitu gani kitatokea? Mungu atakachokifanya, anasubiria msemo wa Paulo, na kaza mwendo, nisije nikawa ni mtu wa kuwatumikia wengine, mimi nikaikosa mbingu. Kwa hiyo Mungu hakimsumbui muda mwingine. Unakuta mtumishi anafanya mambo maovu, anakoroga anavyojua, bado atakulinda. Utahubiri, mapepo yatatoka, watafunguliwa watu, lakini matokeo utafanana na vibarua wanaopanda mbugani. Kibarua anayepanda mbugani, akipanda heka moja mkakubaliana 100,000, akimaliza anapewa 100,000, anaondoka. Mwezi wa sita atarudi, heka ile ile aliyoipanda kwa 100,000 atakuja kuivuna, itatoa gunia 30 zenye thamani ya milioni 3. Maana yake ni nini? Kuna watumishi watamtumikia Mungu, watakula sadaka, wataishia kujilipa hapo, watamkusanyia Mungu watu, atabeba watu, watabaki duniani. Kitu gani? Nilikuwa nazungumza na mchungaji wangu pamoja na askofu wa kanda, nikawaambia kati ya kipindi tulicho nacho sasa hivi mnasema msubiri injili kali. Kuna mahali fulani kuna mtu aliyekwenda anapewa masharti ya kuhubiri, hubiri hiki hiki, usihubiri. Why? Anaogopa atapoteza washirika wa sadaka na zaka. Kuna mtu alikuwa analishuhudia pale kwa nani, kwa bishop wetu, aliwahi kutimua mtu anatoa zaka ambaye wangetoa hela hapa tungeweza kufanikiwa wote. Dhambi usiyatamie kwa sababu ya mkate. Watumishi wa Mungu, ngoja niwaambie, hata washirika nilikuwa nawaambia, mchungaji ambaye sasa hivi ana sheria, yaani yule ambaye unajua huyu ana sheria, wale wanaovaga miwani kama afisa usalama, wale wazee wa protocol, yule ndio kaa kule. Yaani mtumishi ambaye anakubana, yaani huyo ndio kaa naye, afadhali akukwaze ila ng'ang'ana naye kuliko mtumishi anayekupa uhuru hata kama Mungu anatembea akuache kwenda motoni. Kwa sababu watoto wa Mungu, mimi ngoja niwaambie, sasa hivi hapa tunacheka tunatabasamu, ila hakuna siku mbaya kama ya mwisho. Kwa nini? Ile siku inazungumza kwenye Amos 5:18. Kwa nini kuitamani siku ya Bwana? Siku ya Bwana si giza wala nuru. Maanake anazungumza siku ya mwisho, sio ya kukimbilia, ni hatari. Na sasa hivi kanisa ukiliangalia asilimia kubwa, na ndio maana mimi napambana usiku na mchana, hata watumishi mlioko mahali hapa, kwa vile mnanisikia, kiu yangu kubwa sasa hivi natafuta usiku na mchana, japo naona shetani kila kona nikitaka kupita ni kama anaweka vipingamizi, lakini naamini ukuta utapasuka. Ukipasuka, nataka nifunge seti ya vyombo mjini kwa mji, yaani injili ipigwe mjini na vijijini, yaani kila kona. Watumishi sasa hivi wakiinuliwa wataki kwenda vijijini, wanataka waende mjini. Yesu anakaribia kurudi, tutengenezeni njia zetu. Wale tulio kanisani tusimame kwenye kweli ya Mungu, wale tulio nje Yesu. Swala la kuokoka, usisubiri kwenda kumuuliza mjomba, usisubiri kwenda kumuuliza mama. Mbinguni hatuendi na mjomba, hatuendi na mama, hata watoto wako unaweza ukawaacha.
Amen.
Kila mmoja Kwa kura yake mbele za Bwana. Ninaomba usimame.